Karibu tena katika sehemu ya tatu ya mkasa huu wa kusisimua unaokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na kwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Twende pamoja. Godi simu ikamdondoka kutoka katika mikono yake akiwa ameduaa, macho akawa amemtoka pima. Alitamka maneno mawili tu, Mungu wangu. Akashika kichwa chake huku akipiga magoti taratibu. Alipokaribia kufika chini, akatua kwa magoti yake kwa spidi ya juu sana na kujaribu kunyanyua kichwa cha Lina ambaye alikuwa haonyeshi hata dalili ya kuhema, huku damu nyingi ilikuwa imetapakaa katika sakafu. Godi akakirudisha tena kichwa cha Lina chini na kutazama mikono yake iliyokuwa imeloa damu, huku kichwa chake wakati huu kilikuwa tayari kimekwisha kuvurugika. Alikuwa hawezi kulia, kusema lolote la ziada zaidi ya kumwangalia Lina kutoka miguuni mpaka kichwani. Akarudia mara kadhaa. Akiwa hapo bado network zikiwa zimekatika kichwani, mara ikasikika sauti ya mlango ukigongwa kwa vurugu. Wakati huu Godi alikuwa hata sikii sauti ya mlango uliokuwa ukigongwa maskini. Mlango uligongwa kwa muda sana, na kumbe alikuwa anagonga alikuwa ni mama mwenye nyumba, yaani Bi Husna. Licha ya kufika akiwa na hasira, lakini akajikuta akigonga kwa muda, kwani alikuwa akisikia sauti ya Godi akilia kutoka ndani, sauti iliyomuonyesha kuwa alikuwa akilia kwa uchungu mno. Huku ndani Godi alikuwa amemkumbatia Lina akiwa amemweka katika mapaja yake, huku ameshika kichwa chake na kumweka kitambaa katika eneo ambalo damu ilikuwa ikivuja, huku akilia kwa uchungu kutokana na tukio lile. Godi kichwa chake kilikuwa kimekwisha kuchanganyikiwa. Aliendelea kumtikisa Lina huku akijaribu kumwamsha bila mafanikio. Alikuwa akijisemea, Lina mke wangu, amka mama, amka Lina wangu, wale si wapenzi wangu, amka, amka nikwambie kitu mke wangu, amka, kesho tutahama hapa asubuhi, hawatatufuata tena, twende tukaishi mbali mke wangu. Alikuwa akiongea huku akilia kwa uchungu mno. Mara kadhaa akawa akimbusu Lina na kisha kumwambia, Lina mke wangu, I love you, niambie I love you basi. Hautaki, unajifanya umelala. Lilikuwa ni tukio baya zaidi kuwahi kutokea katika maisha ya Godi. Huku nje mama mwenye nyumba mara baada ya kuona mlango ulikuwa hufunguliwi, akatoka haraka na kumuita dereva wake. Wakati huu hata Miriam alikuwa ametoka. Mama mwenye nyumba mara baada ya kumuita dereva akamwamuru kuvunja mlango, lakini kabla hajavunja akamwambia, au subiri kwanza, nimuite mwenyekiti wa mtaa, huku ndani kutakuwa kuna tatizo. Akachukua simu yake na kumpigia mwenyekiti wa mtaa ambaye ndani ya dakika kadhaa akawa amefika. Wakati huu kukawa na kundi kubwa la watu, majirani kadhaa walikuwa wamefika. Huku ndani wakati mwingine kikawa kikisikika kicheko. Godi alikuwa amemkumbatia Lina na kuokota simu yake ambayo mpaka wakati huu ilikuwa tayari imekwisha kuvunjika kioo. Akaiwasha na kufungua game alilokuwa akicheza na Lina, huku akimsemesha Lina ambaye miguu yake ilikuwa chini, mikono yake ilikuwa ikining'inia. Godi alikuwa akicheza game huku wakati mwingine akimwambia Lina, haya ni zamu yako sasa.
Godi alikuwa tayari kichwa kimekwisha kuchanganyikiwa, tayari alikuwa ni kama aliyepatwa na uchizi. Wakati huo haya yote yanaendelea huku mjini, huku kijijini, mama yake Godi ambaye alikuwa na matatizo ya akili kwa muda sana tangu kilipotokea kifo cha mwanawe wa kwanza, alifariki kwa ajali mwaka 2009. Ndani ya usiku ule mama yake Godi akiwa amelala aliota ndoto mbaya sana, ndoto iliyomtisha mno. Akakurupuka kutoka kitandani, akapiga kelele kiasi cha kuamsha hata mmewe na ndugu wengine waliokuwepo pale nyumbani. Mama Godi alikuwa akilia huku akisema, nileteeni mwanangu, usiku huu huu aje hapa nyumbani. Alikuwa akiongea huku akivuja jasho jingi na kulia, nataka mlete mwanangu, mlete hapa mwanangu niliyebaki naye ni huyo huyo, nataka mlete mwanangu. Hali hii licha ya kuwa mama alikuwa na matatizo ya akili, lakini haikuwa ya kawaida sana. Ikamshtua hata babake Godi na kuanza kuhisi huenda kweli kuwa kuna tatizo. Haraka sana akatuma mmoja ya vijana waliokuwepo pale nyumbani kwenda nyumbani kwa anko wao Mwakabona kwenda kumwamsha ili waazime simu ampigie Godi ndani ya usiku ule ule. Baba yake Godi hakuwa na simu wala mama yake. Zaidi walikuwa wakitegemea simu kutoka kwa anko wao ambaye anaitwa Mwakabona, na waliobaki nyumbani wazee kadhaa pamoja na akina mama wakaendelea kumshika mama yake Godi huku akijaribu kumtuliza bila mafanikio. Dakika kadhaa Mwakabona akawa amefika akiwa na simu yake. Baba yake Godi, anko Mwakabona, pamoja na rafiki wa karibu wa baba yake na Godi, yaani Mzee Ndimbo, wakasogea pembeni na kumpigia simu mara kadhaa bila kupokelewa. Mara ya mwisho simu ya Godi ikawa imeita kidogo tu na baadaye kukatwa. Walipojaribu kumpigia tena ikawa haipatikani. Hii ikaanza kuwapa mashaka na kuhisi huenda kuna jambo ambalo si zuri linaweza kuwa limempata Godi kama alivyokuwa akihisi mama. Hofu ikawa imeanza kumuingia zaidi hata baba yake Godi, Mzee Kirindu. Huku nje, mara baada ya mama mwenye nyumba yaani Bi Husna kumuita mwenyekiti wa mtaa, wakawa wameamulia kuvunja mlango waingie waangalie ndani kuna nini. Lakini baadaye, kabla zoezi hili halijaanza, mwenyekiti akashauri taarifa itolewe kituo cha polisi kwanza, simu ipigwe, ikiwezekana polisi wafike, ndipo zoezi hili liendelee. Lakini Bi Husna akapinga na kusema kuwa lazima mlango uvunjwe kwanza, sababu hawajui aliyopo ndani yupo katika hali gani. Basi akaamuliwa dereva pamoja na vijana kadhaa waliokuwa wamefika pale nyumbani kuvunja mlango. Hapa dereva akarudi nyuma na kujianza, kisha akaupiga teke mlango kwa nguvu, lakini haukufunguka wala kuvunjika. Lakini kutokana na kelele kali zilizokuwa zimesikika ndizo zikawa zimemzindua Godi kuwa kuna jambo lilikuwa likiendelea huko nje, na hapa akahisi hatari zaidi ilikuwa ikimkaribia. Akakiweka kichwa cha Rina haraka chini na kujitazama mikono yake pamoja na mwili wake wote uliokuwa umeloa damu. Haraka akakimbia bafuni na kunawa mikono yake. Wakati huu kichwa cha Godi tayari kilikuwa kama kimeanza kurudi kwenye hali ya kawaida, licha kuwa bado alikuwa kwenye taharuki kubwa sana. Akaosha mikono yake pamoja na uso wake haraka. Huku nje tayari walikuwa wanakaribia kuvunja mlango. Godi akaingia haraka chumbani kwake ambako akafungua kabati na kuchukua moja ya kanzu iliyokuwepo pale ndani. Ilikuwa ni kanzu nyeupe. Akaivaa haraka na kurudi sebuleni huku akipiga kelele, "Wewe ni nani unataka kunivunjia mlango?" Huku nje wakatulia mara baada ya kusikia sauti hii. Akasogea haraka mpaka katika dirisha lililokuwepo karibu na mlango na kulifungua dirisha kidogo. Watu wote waliokuwepo nje wakawa wakimtazama. Akaongea kwa ujasiri, ni kama hakuna jambo lolote lililokuwa limekwisha kutokea. "Jamani, kuna nini? Mbona mnataka kunivunjia mlango?" Watu wote wakawa wamebaki wakiwa wameduaa wakimtazama mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba ambaye akamsogelea Godi pale dirishani na kumtazama kwa makini, kisha akamwambia, "Kuna amani kweli huko ndani? Mbona nimegonga sana na nilisikia kama ulikuwa unalia." Alikuwa akiongea huku akimzingatia sana Godi, lakini alipokuwa akimtazama Godi ambaye alikuwa amelishikilia pazia kwa mkono wake mmoja, mara baada ya kulifunua, upande wa chini wa kiwiko chake ulikuwa umeloa damu, damu iliyoganda ambayo mama mwenye nyumba alifanikiwa kuiona. Haraka mama mwenye nyumba akawatawanya watu waliokuwepo pale na kuomba radhi kuwa awali alihisi kuna tatizo. Baada ya muda mchache, watu wote waliokuwepo pale, licha kuacha minong'ono mingi, wakawa wametawanyika na hata kina Miriam wakawa wamerudi ndani. Bi Husna akamwagiza dereva arudi ndani ya gari, kisha akarudi kumgongea tena mlango wa Godi. Godi ambaye alikuwa amechukua mzinga wa pombe na kuubugia kwa vurugu, huku akiwa amemkumbatia Lina ambaye cha ajabu mwili wake ulikuwa bado wa moto sana. Godi alikuwa akilia mno. Mama mwenye nyumba akagonga mara kadhaa, lakini Godi hakuwa tayari kufungua mlango mpaka alipombembeleza sana na kumwambia kuwa anajua yupo kwenye matatizo mazito, sababu ameiona damu nyingi katika mikono yake na tukio lililotokea si la kawaida. Godi akashtuka kuwa damu imeonekana katika mikono yake. Haraka akajitazama na kugundua kweli kulikuwa kuna damu nyingi katika upande wa chini wa kiwiko chake. Lakini wakati huu alikuwa hana tumaini lingine lolote lile. Akili yake ilikuwa ikiamini kuwa lazima Lina atakuwa amekwisha kufariki. Tayari akili yake ilikuwa imekwisha kuanza kuwaza juu ya jela. Akaliona jela tayari ilikuwa karibu yake. Baadaye akafungua pazia na kumsimulia kila kitu Bi Husna, ambaye naye alikuwa akisikiliza huku akiwa ametoa macho, akiziba mdomo wake kwa mkono wake, huku mapigo yake ya moyo yakibadilika. Haraka akamwambia Godi, "Nifungulie." Godi akamfungulia huku akiwa na wasiwasi na kufunga haraka mlango. Mama mwenye nyumba kumwona pale chini Lina, mapigo yake ya moyo akazidi kumwenda kasi, licha ya kuwa alikuwa ni mwanamke jasiri mno kiasi kwamba kwa watu wengine asingeweza kustahimili kukaa pale. Nadhani huenda ni kwa sababu alikuwa akimpenda mno Godi. Wakati huu yeye ndiye aliyekuwa jasiri kuliko hata Godi. Akatoa kitambaa kutoka katika kisogo cha Lina kilichokuwa kimewekwa na Godi ili kuzuia damu isiendelee kuvuja. Kisha akamwambia Godi, "Nipe chupa hiyo uliyokuwa ukinywa." Ilikuwa ni chupa ya pombe kali. Akaichukua na kuimimina katika kile kitambaa.
kisha akakirudisha katika kisogo cha Lina. Alikuwa akifanya yote hayo kwa spidi ya juu sana, huku mikono yake ikitetemeka. Wakati huo Godi alikuwa amepiga magoti pembeni akitazama kilichokuwa kikiendelea, huku akitetemeka kupita kiasi. Mara baada ya zoezi hili, mama mwenye nyumba akachukua simu yake na kumpigia dereva, kisha akamwambia aiweke funguo ya gari ndani, kisha anaweza kwenda. Baadaye akamwambia Godi kuwa wanatakiwa kumpeleka kwenye hospitali moja binafsi inayomilikiwa na mdogo wake ambayo iko maeneo ya Tegeta Nyuki. Ilikuwa ni hospitali yenye jina kidogo, nadhani kutokana na ubora wa huduma zilizokuwa zikitolewa, wakiwa na madaktari bingwa wengi sana. Wengi wao walikuwa ni kutoka nje. Haraka mama mwenye nyumba akatoka na kwenda kuchukua funguo ya gari, kisha akamwagiza Godi kumbeba Lina ili kumuingiza ndani ya gari. Godi akafanya hivyo na safari ya kutoka Sinza ikawa imeanza. Huku njiani Bi Husna akampigia mtu ambaye alidai kuwa ni mdogo wake, ambaye ndiye mmiliki wa hospitali, akamweleza kwa uchache juu ya hali ya mgonjwa na lilokuwa limetokea. Ikabidi amdanganye kidogo na kuahidi kuwa wangeongea endapo angekutana, lakini mgonjwa akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Wakati huo Godi alikuwa amemkumbatia Lina huku akilia kilio cha kwikwi na kumbusu mara kadhaa Lina. Walipofika Mwenge Mataa, mara baada tu ya kupita pale, wakiwa wanaingia katika maeneo ya kambi za jeshi pale, mara wakasikia kusimamishwa na askari. Walikuwa ni askari wa doria. Wakati huo ilikuwa tayari imekwisha timu saa 9 na madakika. Mara baada ya kuona hali hii, askari kadhaa wakiwa barabarani huku wakiwa na silaha. Kutokana na hofu, mama mwenye nyumba badala ya kukanyaga breki ili kulisimamisha gari, akawa amekanyaga mafuta zaidi. Gari ikatembea kwa kasi ya juu kiasi cha kukosa kumgonga askari. Akili ikawa imetaharuki. Sasa akawa ameamua kukimbia. Huku nyuma askari wakaingia haraka katika gari yao na kuanza kuwakimbiza. Wakati huu Godi alikuwa na hali mbaya mno, alikuwa amechanganyikiwa. Wakati mwingine akimwambia mama mwenye nyumba, simama tu, simama tu, acha wanifunge au niache niendeshe mwenyewe. Hakufika mbali sana, wakati wakiwa wanamaliza tu eneo la kambi ya Lugalo ili kufika pale chini ya bonde, gari ya polisi ikawa imewapita kwa kasi sana na kupaki mbele yao. Tena ilipaki katikati ya barabara, licha kuwa kwa tahadhari ya juu. Wakaruka askari wawili ambao wakapiga risasi juu. Bi Husna akaamua kusimamisha gari. Haraka askari wakasogea na kulizunguka gari huku wakiwa na silaha. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua, mkasa uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Lakini pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe,